Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati salam almu'minu almuhaiminu alallam dhu rahmati al'ala al'azzu tam thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ndugu zanguni, kwa mara nyingine tena tunafikishiana mambo yaliyokuwa ni makubwa ya namna gani ya kuweza kuijua vizuri Qur'ani na namna gani Qur'ani ilivyotutaka tuweze kuyafanya yaliyokuwa mazuri na kujitenga na yale yaliyokuwa ni mabaya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama mada yangu leo hii au anwani al-yawm inasema sihr ta'til ziwaj, uchawi unamuondosha mchumba au unaopeperusha mtu asiolewe au unamfanya mtu asiolewe na kadhalika. Nalileta suala hili kwenu ninyi ndugu zangu kwa sababu ni matatizo mengi ambayo yamekuwa yakiikuta jamii zetu. Wapo mama zetu wengine walishakwisha achika, na baada ya kuwa wameachika ikawa tena ile fursa ya kuweza kupata stara ya ndoa ikawa hakuna. Lakini pia wapo wanamume ambao na wao wangependa kuoa, lakini kuoa kukawa hakupo tena. Lakini pia wapo mabinti ambao imefikia sasa ni umri mrefu zaidi, anafaa kuhesabu wachumba waliokwisha tokeleza kwake yeye, vijana waliokwisha tokelezea kwake yeye wanahitajia ndoa na nusura kwake, lakini hakuna kilichokamilika, hakuna kilichotimia. Kwa hiyo tunasema huu ni mtihani mkubwa katika jamii zetu. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kumuona Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala namna gani anavyotutahadharisha na mabaya kama haya, na mengi yao hufanywa na wachawi wa kibinadamu na wachawi wa kimajini, mashaitani. Kwa hivyo biidhnillahi subhana, Mwenyezi Mungu atulinde na tunusuru na balaa kama hili. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, anasema alam a'had ilaikum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin, hivi sijakuahidini enyi wanadamu, sijakuelezeeni enyi wanadamu, sijakwambieni enyi wanadamu, sijakukatazeni enyi wanadamu ya kwamba msimwabudie sheitani, msifate mila za sheitani, msifate nyendo za sheitani, msifate matakwa ya sheitani, kwa sababu sheitani kwenu ninyi ni adui wa waziwazi, na uadui wa sheitani kwetu sisi ni mkubwa sana zaidi ya sana. Kwa hivyo miongoni mwa uadui wake tunasema ni sihr ta'tili ziwaji, ni uchawi unaomfanya mtu ashindwe kuoa au ashindwe kuolewa. Kwa hiyo tunasema wa hadha sihr muntashir khasata baina alfatayat, tunasema uchawi huu mara nyingi sana umezagaa katika jamii zetu nyingi tu, lakini hasa uchawi wa namna hii unawapata mabinti kuanzia miaka 15 kwenda mpaka miaka 29, 30. Wanakuwa nakumbwa na balaa sana la namna hii. Wayutabar min almashakil alghalibat fi hayatihinna, tatizo hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, ni mushkili mkubwa Katika maisha ya mabinti. Mabinti wengi wanatamani kupata ndoa zao. Mabinti wengi wanatamani wangepata nusura ya Allah tabaraka wa taala. Mabinti wengi wanatamani wangefunga ndoa, lakini jambo hili la ndoa kwao limekuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo hili limekuwa ni mushkil sana lada alfatayat, kwa mabinti, kitendo ambacho tunasema wayusabibu laha huznan shadid. Kitendo hichi kinapotokelezea kwa binti wa namna hii kinamletea huzni kubwa, asifu kubwa. Amekuja kijana wa kwanza kamtaka uchumba, kaondoka. Kaja wa pili kamtaka uchumba, kaondoka. Kaja wa tatu kamtaka uchumba, kaondoka. Na wengine inafikia pahala mpaka wanatoa barua, wengine wanapelekana mpaka kwa wazazi na kadhalika, wanatambulishana, lakini mwisho wa siku wachumba hao wanatoweka. Kwa hiyo binti anabakia katika huzni shadid, mahuzuniko makubwa sana ambayo yanamtia simanzi kwa wastani. Na kitendo hicho hujiona kwamba yeye binti huyu ana mikosi. Binti huyu hujiona kwamba ana mabalaa, ana nuksi za aina mbalimbali. Tena hasa inapofikia pahala kuona mabinti wenzake, wasichana wenzake waliokuwa pamoja, wenye umri sawa, waliomaliza shule pamoja, waliomaliza sekondari pamoja, waliomaliza chuo pamoja na kadhalika, wamekwisha kuwa na familia zao, wamekwisha kuwa na majumba yao, lakini yeye bado hajui ndoa ni kitu gani. Kwa hiyo hili ni tatizo. Kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tunasema Mwenyezi Mungu awanusuru sana mabinti wa namna hii, na insha Allah kwa kupitia klipu hii kama na wewe itakufikia, basi insha Allah chukua tahadhari na chukua fursa ya kuweza kumsogelea Allah tabaraka wa taala na kumwambia, ya Rabbi, naomba na mimi unipe faraja yangu kwa huruma yako subhana. Sasa kwa binti wa namna hii, namna gani yeye atajijua kwamba amepatwa na uchawi? Tunasema ni sihr ta'tili ziwaji. Binti huyu atajielewa vipi kwamba amepatwa na uchawi wa kumfanya asipate kuolewa, wa kuwakimbiza wachumba? Atajijuaje binti huyu? Lazima uelezwe dalili za kuweza kujitambua kwamba kwa dalili hizo basi na wewe umesibiwa. Na dalili hizi pia zinaweza kumsaidia mama au baba au kaka kumjua dada yao ana shida gani, ikiwa kama binti mwenyewe ataweza kukuelezea kwamba mimi najikuta niko hivi, najikuta niko hivi. Lakini pia kuna dalili zingine ambazo wewe mzazi, mama, dada, kaka pia unaweza kuziona moja kwa moja kwa binti, kwa dada yako, kwa mwanao, na ikawa ni ishara tosha ya kujua kwamba kwa dalili hizi binti yangu amepatwa na sihr ta'tili ziwaj, yani ni uchawi ambao unamfanya mtu asipate mchumba, asipate kuolewa. Moja dalili hizo ni kama hii ifuatayo. Tunasema dalili ya kwanza ni dhiqu sadr, ni dhiki ya kifua. Kifua chake kinakuwa kimedhikika, kinapata shida, yani uzito mkubwa katika kifua chake, lakini ikiambatana na ile haniqu asfal alhanjara, yani ikiambatana na kiinamizi, yani kama kitu kinakugandamiza katika hanjara, yani koromeo. Mtu unaota au unaona vitu vinakukaba katika koromeo, hasa hasa fi athnai layl, wakati wa usiku. Binti huyu anapokuwa amelala anajiona anakabwa usingizini, kifua kimebana zaidi. Hii ni dalili ya kujitambua kwamba umepatwa na sihr ta'tili ziwaji, uchawi unaokufanya usipate kuolewa. Ama dalili ya pili ya kuweza kujifahamu wewe binti na wewe ndugu yangu kumjua mwanao kwamba amepatwa na uchawi wa aina hii, dalili ya pili ni hii. Tunasema sudau shadid, ni kuwa anapata maradhi ya kichwa makubwa sana. Tena ni sudaa la yadumu laha hal, ni maradhi au ni kichwa ambacho hakidumu katika hali moja. Kinaweza ikawa ni kichwa cha upande mmoja, kichwa cha mbele, tunasema kama kipanda uso, au kinagonga kwa nyuma, au kinagonga katikati, au kikagonga kichwa chote kwa pamoja. Na hizi inakuwa ni zama tofauti tofauti, lakini mtu huyu atakuwa akilalamikia sana maradhi ya kichwa kuuma.
Nasema binti huyu ni moja ya dalili ya kuonekana ya kwamba amepatwa na sihri ta'tili ziwaj, uchawi unaopelekea binti asipate kuolewa. Ama dalili ya tatu ya kujitambua kwamba binti amepatwa na uchawi wa kuto kuolewa, tunasema al-iktiab, ni kupatwa na iktiab. Iktiabu ni huzuni, mfadhaiko, yani unyonge, kujikuta muda wote wewe ni mnyonge tu na kujiona kwamba wewe umetengwa, yani haupo katika jamii, yani hupati ushirikiano katika jamii, yani unakuwa unajihisi katika hali ya namna hiyo. Hali hii au dalili hiyo ni moja ya kujijua kwamba umepatwa na uchawi, sihr ta'tili al-ziwaj, uchawi unaomfanya mtu asipate kuolewa. Ama dalili ya nne ni infial wal ghadb sari', ni kuwa na maamuzi ya haraka haraka, lakini pia kuwa na ghadhabu ya haraka. Binti huyu haambiwi kitu akaweza kuelewa kwa hapo hapo. Jambo la kumwambia au unaweza kumshauri au kumweleza kwa hali ya kawaida, lakini yeye akalichukulia maamuzi ya haraka. Lakini pia anakuwa anaambatana na hasira kali sana. Hii ni dalili ya kujitambua ya kwamba binti huyu amepatwa na sihr ta'til izwaj, uchawi unaopelekea binti asipate kuolewa. Ama dalili nyingine tunasema ni ru'yat al-khatib au khatibati bisuratun qabiha au bisurati qabiha, ni kumuona mchumba wake, yani huyu binti kumuona mchumba wake akiwa na sura mbaya, sura inayotisha, sura isiyopendeza. Wakati ni binti huyu huyu hapo mwanzo mpaka nafika kumfikisha mchumba wake kwa wazazi, alimpenda akamwona ni mzuri, ni kijana mzuri, ana mvuto na kadhalika. Vile ambavyo vilivyopelekea wewe kumpenda kijana huyo ikatoweka katika macho yako na akili yako, na badala yake ukavishwa picha nyingine na taswira nyingine kwa mchumba wako, kitendo ambacho kikakupelekea wewe ukawa ni mkali, ukawa ni mgomvi, na ukawa wewe ndio wa kwanza kubatilisha, yani kusema mimi sitaki tena kuolewa, mimi sitaki tena kuolewa na kadhalika. Kwa hiyo utakuwa unawakataa wachumba kila ukuchao, na watu wengine watakwambia wewe unachagua sana wachumba na kadhalika. Kwa hii ni dalili mojawapo ya kujijua kwamba umepatwa na sihri ta'tili azwaj, uchawi unaofanya binti asipate kuolewa. Ama dalili nyingine ya kumjua kwamba binti huyu au binti kujitambua ya kwamba wewe umepatwa na uchawi wa kukufanya usipate kuolewa ni ru'yati thubani au hayati fil manami, ni binti huyu kumwona thubani na haya, kuwaona majoka wa aina mbalimbali ndani ya usingizi. Binti huyu anapokuwa amelala anapata kuona manyoka yakimtisha, nyoka mweusi, nyoka wa kijani, nyoka wakimkimbiza huku na kule. Hii ni dalili mojawapo ya kujitambua kwamba umepatwa na sihr ta'til izwaj, umepatwa na tatizo la kutotakiwa kuolewa. Kwa hiyo binti huyu anakuwa anaona majoka usiku yakimtisha, lakini pia sambamba tunasema wal ahlami almufzi'a, na kupata njozi ambazo zinazomfedhehesha usiku, zinamtia fadhaa usiku. Hili ni dalili ya kujijua kwamba umepatwa na uchawi unaitwa sihr ta'til alzawaj, uchawi unaopelekea wewe usipate kuolewa. Ama dalili nyingine ni tunasema takrari alkhutba ma'a alfashal, ni binti huyu kuwa akiwakariri kariri wachumba, aishakuja fulani akaondoka, aishakuja fulani akaondoka, aishakuja fulani akaondoka, anakuwa amewapanga orodha, anayo orodha yao kamili. Lakini maa alfashal ni mtu ambaye wa kushindwa kufanya maamuzi. Anafikiria kwamba huyu atakayekuja au huyu aliyopo sasa, mimi nataka nifanye maamuzi ya kuolewa naye, lakini mwisho wa siku maamuzi hayo yanashindikana kufanyika, na hatimaye na yeye yule kijana anafukuzwa au anakataliwa Kama jinsi tulivyoona dalili nyingine ya nyuma kwamba mchumba huyu anakuwa anapata kumuona mwenza wake kwa sura mbaya, kasuratul qirdi wal khinziri wal hayat, kama kuona sura, kumuona akiwa na sura ya ngedere, anamuona sura ya nyoka, sura ya nguruwe na kadhalika, kitendo ambacho anasema kwamba mimi kwa mwanaume huyu sifai kuolewa, hana hadhi na mimi, sawa naenda kuolewa na jimnyama. Kitendo hichi ni hatari sana, kinamfanya binti huyu ashindwe kufanya maamuzi. Kwa hivyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kupata nusura yake subhanahu wa taala ikiwa kama tutashikana pamoja katika la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ama dalili nyingine tunasema wujudul alam fi ba'd ajsadihi, ni kupata maumivu katika baadhi ya mwili wake. Anakuwa anapata maumivu katika baadhi ya mwili wake, haijalishi alikuwa anafanya kazi gani, na pengine hana kazi yoyote, lakini atahisi kuchoka, kuchoka, yani kana kwamba alikuwa anabebeshwa mizigo. Lakini pia wal alamu almaidda fi ahyan, na mara nyingine utamkuta binti huyu anapata maumivu ya tumbo sana, maumivu ya tumbo, tumbo linauma zaidi ya kuuma. Hili nalo ni tatizo ambalo linalowapata mabinti. Ama dalili nyingine ya kumtambua binti huyu kwamba amepatwa na uchawi wa aina hii ni wujud alami wal aujai fi asfali adh-dhahri, ni kupata maumivu makali, machungu makali sana chini ya kiuno, chini ya mgongo. Tunasema baina adh-dhahr wal ghadruf, baina ya mgongo na ghadruf, yani ile mifupa iliyopo katika iliyojenga kiuno, mifupa iliyojenga kiuno, baina ya kiuno na uti wa mgongo hapa katikati. Binti huyu utamkuta akilalamikia sana maumivu ya namna hiyo. Huyu binti si kumpa panado wala sio kumpa nini, bali huyu waweza kukuta kwa asilimia kubwa kabisa amepatwa na sihru ta'tili ziwaji, uchawi unaopelekea binti huyu kutoweza kuolewa. Ama dalili nyingine ya kumjua binti huyu kwamba amepatwa na uchawi wa sihri ta'tili ziwaji, uchawi unapelekea binti huyu asipate kuolewa, ni kuthrati shukuk wal waswas. Ni binti waweza kumkuta akawa na wingi sana wa kushtaka shtaka, yani mashtaka mashtaka mengi sana yani, lakini pia kujishukushuku kwingi kwa binti huyu, lakini pia wasiwasi unakuwa umeambatana pamoja. Binti huyu hata kama akapita pahala akakuta watu wanaongea, atasema kwamba yeye anaongelewa yeye, kujishuku tu. Lakini pia binti huyu kuanza kuwashtakia wenzie kwa mabaya, yeye ni mtu wa kwanza. Lakini ni binti huyu huyu anakuwa na wasiwasi yani, wasiwasi unakuwa umemjaa sana, hofu nyingi sana katika mwili wake na moyo wake. Haya ni matatizo ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kumwomba subhana aweze kutuondoshea na aweze kuwajalia mabinti kama hawa wakae katika ndoa zao na waweze kupata wachumba wa kuweza kuwaoa. Sasa nini cha kuweza kumsaidia binti kama huyu? Binti kama huyu zipo njia maalum za kuweza kumsaidia kwa kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama miongoni mwa taratibu ambazo ninaweza nikakuachia tu kwa haraka haraka na wewe ukaweza kumsaidia ndugu yako, fanya utaratibu huu wa kila kipindi cha sala, ndani ya hizi sala tano. Basi fanya utaratibu huu, hii iwe ni msaada wa kwanza wakati mgonjwa akiwa nyumbani kwako, mwanao akiwa nyumbani kwako, dada yako akiwa nyumbani kwako au akiwa nyumbani kwenu, waweza kumsaidia kwa utaratibu kama huu ufuatao. Baada ya swala ya subuhi, dada yako huyo au mwanao waweza kumfanyia kisomo kwa kumsomea sura Al-Waqi'a asubuhi. Ama adhuhuri, baada ya swala ya adhuhuri utaweza kumsomea Suratul Mulk. Suratul Mulk msomee. Kisha laasiri utamsomea Suratul Jinni.
Somee dadako au mwanao. Kisha baada ya sala ya magharibi utamsomea Suratu Yasin, na itakapokuwa sala ya laisha imeshakwisha malizika utamsomea Surat Safat. Tumia utaratibu huo ndani ya wiki moja, inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana kwa binti yako. Na hii inaitoa kwako moja kwa moja ikiwa kama ni msaada wa kwanza ambao ni rahisi hata wewe unaweza ukafanya. Lakini zipo njia nzito na kubwa kabisa za kuweza kuangamiza kabisa chawi zote hizo kwa utaratibu mkubwa kabisa, yani wa kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwako wewe, kwa uweza wako ambao nisikuchoshe sana, tumia utaratibu huo niliokueleza. Biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali ndugu yetu. Lakini pia zipo tiba al-a'shab, zipo mimea, tiba za mimea ambazo ndugu yetu anatakiwa azitumie. Kuna zile tunazita kafu Maryam, lakini pia kuna vitu vingine vinaitwa burdaqush, lakini pia kuna auraqu jarjir na michanganyo mingine ambayo ikipatikana kwa mtu huyu mambo yataenda vizuri. Atatumia kunywa, atatumia kujipakaa tu, sambamba na dawa hizo zikiwa zimesomewa na kisomo kitakatifu cha Qur'ani, kwa kutafuta ponyo, kwa kutafuta shifaa yake Allah tabaraka wa taala ya kuweza kumuondoshea binti huyu mazito kama haya. Mimi naamini kwa Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwa hivyo Allah amekwisha ahidi na amekwisha weka vitu vikubwa kabisa ndani ya kitabu chake kitukufu ambao ni rahma, lakini pia ni shifaa ndani ya kitabu chake Allah vinapatikana. Kwa hivyo kwa rahma hiyo na shifaa zilizopo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani tunaweza kwenda kuondosha matatizo yetu kwa huruma yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, nipende tu kukuambia kwa namba ya 0765 89 30 20. Namba hiyo waweza kunipata WhatsApp. Lakini pia namba nyingine waweza kunipata WhatsApp, utatumia 0713 43 98 91. Kwa namba ya 0685 49 63 36 au 0776 96 99 98. Nikuage ni mimi wako Khamisi Suleimani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.